Nani ambaye anajua kwamba Iran mpaka sasa wanaopigana na Israeli na Marekani ni watoto wa kike? Jeshi halijaingia la angani, la ardhini, wala la kwenye maji. Wanapigana na watoto wa kike ambao ni kama cyber attack, wanatumia kompyuta kuwapiga wale, na wanapiga target kama inavyotakikana. Sisi tukisema na nyinyi tupaswa kuwa na vile vile mpango wa kupiga target. Kaulan sadida. Kaulan sadida, lugha nyepesi ni bullseye, unapiga pale panapotakikana. Na mimi nasema na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio walengo. Mko tayari kwa vita ambavyo ni psychological na emotional, vita ambavyo mapigwa kwenye mabongo yenu na kwenye mioyo yenu. Mko tayari kuvidhibiti visiwadhuru, kwa sababu kuwadhuru nyinyi vinadhuru watoto wa kike, vikidhuru watoto wa kike vinadhuru uti wa mgongo wa jamii. Said Ali Hussein Khamenei yeye amezuia vitu hivyo visipige wa Iran. Wako wachache ndio wale wanaona wanatumiwa na yule mtoto wa Shah, lakini hawawezi kwa sababu wale wamewadhibiti. Ukifanya kesho tunafanya maandamano makubwa kuliko yenu. Nasema na nyinyi hivi kwa sababu na nyinyi yamewalenga. 29 Oktoba mnaona yale yaliyokuja kwenu, waliokuja kuyabeza yale kuyapika moto si watu kutoka Kenya, NGO. Nawapa mfano sasa. Mnaona Tunisia ilikuwaje baada ya maandamano? Mnaona Egypt ilikuwaje baada ya maandamano? Mnaona Libya ilikuwaje baada ya maandamano? Je, nyinyi mnaona mnapenda kuwa vile? Mwenyezi Mungu aepushe mbali. Nasema na nyinyi kwa sababu nataka waamsha mabongo yenu, msichezewe na majarida, na nyumbani semeni na watu kwa lugha nyepesi, kwa sababu unamwona Mungu hikma yake anapomwambia Musa alayhi salam kuwa nenda kwa Firauni, lakini sema naye maneno laini. Wewe wajifunza nini? Mungu alikuwa ameogopa Firauni? Mbona mwambia Musa nenda, lakini sema naye maneno laini? Alikuwa hajui kama Firauni ana moto na Musa. Tafadhalini amkeni vijana, amsheni dada zenu majumbani na wazee wenu, semeni nao maneno laini waweze kuelewa kwamba sasa tunalengwa sisi. Kwanza wewe kama ni muumini wa Shia, fikra za Kishia, wewe chunga sana maisha yako. Na wazungu washafika kwenye, nimewaambia nanotechnology, wanaingia kwenye mali patatu: preservative, sweetener na coloring. Unakunywa kinywaji lakini hujui kama kinakwenda kuathiri homoni zako, wanaita endocrine hormone disruptor, iko kwenye food and beverages. Iran wameweza kudhibiti vitu vile, huwezi kutia. Kwa nini wamedhibiti? Kwa sababu wametaasisisha maisha yao. Hapa ndipo ilipo sifa kubwa ya Said Ali Husseini Khamenei. Khamenei amefaulu pakubwa kwenye kuwadhibiti wazungu wasiingie wakaharibu vijana wao. Ametaasisisha maisha. Baada ya Imam Khomeini kuondoka, yeye ameshughulika sana kwenye kutaasisisha maisha ya Wairani. Ana taasisi ambazo ni marejeo, ni reference point ya Wairani kujijua wao ni nani. Sisi twajijua sisi ni nani? Mimi nawaambia wakati kama huko wa kuamka ni sasa. Ulimwengu hauendi mbio, unayekwenda mbio ni wewe. Ulimwengu uko pale pale. Tumekuja sisi, tutapita na wengine watakuja. Je, unapenda kuzungumzwa vizuri au vibaya? Tuamkeni, tuambie wakubwa zetu kwamba tutaasisishieni maisha yetu, institutionalize our lives, tuweze kuishi kama watu ambao wana hadhi katika jamii, watu ambao wanaheshimiwa katika jamii, na tuweze kujipanga ili vizazi vyetu vijavyo visipotee. Mwenyezi Mungu awajalie waliotangulia mbele za haki kama mashahid mahali pema palipo na wema peponi. Wakati wangu hauniruhusu, naweza kuambia salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.